Tukisonga mbele ni kwamba siku moja tu baada ya askari walinda usalama kuuawa na magaidi kwenye mpaka wa Baringo na Laikipia, wenyeji wa kijiji cha Kipkechir, kaunti jirani ya Baringo, wanaendelea kuomboleza mauaji ya wafugaji wao. Hii ni baada ya wachungaji wanne wa mifugo na mshukiwa mmoja wa wizi wa mifugo kuuawa baada ya kuzuka kwa mashambulizi kati ya makundi mawili.
Wezi wa mifugo waliojihami kwa silaha hatari walioaminika kutoka maeneo ya Tiaty waliingia katika mojawapo ya kijiji mida ya saa 9 jioni na kuwapiga wafugaji wanne risasi na kuwaua wakati wakiendelea na shughuli zao za ufugaji, huku mmoja akipata majeraha mabaya. Inaaminika walitoweka na baadhi ya mifugo.
Hapa pahali tuko, wananchi na askari wameweza kuchukua mwili, zimepelekwa kwa nyumba za kuhifadhi, na ni uchungu sana, haswa baada ya miezi 4 naibu wa rais akiwa hapa, akiwa ametoa amri askari na pia washikadau wa usalama waimarishe ulinzi wa wananchi.
Mzee mmoja katika eneo hilo alidai jamii nyingi sasa zimebakia maskini baada ya wezi wa mifugo kuwapokonya mifugo wao ambao ni tegemeo la kiuchumi.
Sasa ya kwamba sehemu yetu ya Lamaiyo saa hii rasilimali yetu imeisha, na watu wamechukua. Ikiwa ulikuwa unajitafutia riziki kwa njia yoyote ule, hao watu wanakuja kuangamiza. Hatujui leo kama tutalala manyumba au watatufurusha hata usiku na kutuua na kunyang'anya mali yetu.
Sasa wakazi wametoa wito kwa serikali kuingilia kati na kudhibiti hali.
Lakini mbona tunawawa na tuangamizwe na serikali iko? Ningeomba serikali wafurushe hii watu waende mpaka kwao, mpaka kama vile Deputy President Ruto alisema hawa watu wasukume mpaka kwao.